Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Ibraah kutoka Konde Gang. Huyu ndo mtu pekee aliyebakia amesainiwa pale Konde Gang. Manake amebaki yeye Ibraah pamoja na bosi wake Harmonize, mtu mbili tu. Unaambiwa hapa ni kazi kazi. Sasa hivi ni mwendo wa kazi kazi. Record label imebaki na watu na wasanii wawili tu, na wao ni wa moto balaa, na wao ni wa moto, ni wa moto kinyama. Unaona bwana. Sasa Ibraah bwana sasa hivi ameanza na yeye kupiga vitu vya moshi bwana. Mambo yanabadilika kweli. Watu wanasema eti Harmonize anamfundisha Ibraah kuvuta bangi. Harmonize anamfundisha Ibraah kuvuta kijiti. Lakini sio kesi. Ibraah bwana, ukiachilia mbali na hivyo, Ibraah bwana sasa hivi kuna video hapa ambayo ameweza kutupostia akisikiliza ngoma yake mpya. Ametoa kionjo tu hapa, nitakuwekea ukisikilize chote. Nitakuwekea ukisikiliza chote, lakini pia Ibraah kwenye hii video anaonekana akipiga kijiti cha hatari. Watu wanasema mara ni shisha, wengine wanasema ni kijiti kop. Pia na wewe utaweza kutoa maoni yako, lakini ni ngoma fulani hivi kali kinyama.
Kimbilio baby,
Ngoma ni kali kinyama.
wivu uko mbali
Sema dogo ni fundi sana we.
baby, sikuteke utaniua wivu
Dogo ni fundi kinyama, na ndio maana hata Harmonize ameshindwa kumtoa.
sikutekenye
Dogo ameamua kubaki pale kwa sababu yeye kwanza ndo msanii namba moja kusainiwa, lakini pia dogo kipaji kipo.
wivu nina wivu
Huyo alikuwa pamoja na ule nani yule Hasani BSS, Hamisi BSS.
wivu
Hatari kweli.
wivu uko mbali
So nadhani tuangalie hapa jamani video, alafu tuangalie hapa ni kitu gani ambacho watu wameweza kuandika.
ndo kimbilio baby, nina uko mbali sikutekenye
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, yakaja akasema Ibraah achia kionjo cha wimbo wake mpya, dogo na yeye kashaambukizwa kutumia kijiti, mambo ni moto kinyama. Yakaja akasema jamaa una chuki za waziwazi wewe, umejuaje ni kijiti? Ngoma ni kali, ngoma kali hujaiona wewe, umeona kijiti tu da. Kwamba bwana ngoma kali hajaiona
wivu
ila ameona kijiti tu, sio
wivu uko mbali sikutekenye baby
kama Tupac fulani.
wivu
Aya bwana, huyu akaja akasema kwamba sema ngoma ni kali kinyama. Huyu akaja akasema na uzuri chuki humchoma yule mwenye kuihifadhi. Na uzuri chuki humchoma yule mwenye kuihifadhi. Ibraah, wewe endelea kutupa vitu vizuri tu, mambo yatajipa mbele ya safari. Ya mwingine pia akaja akasema sema ngoma ni kali kinyama wazee.
uko mbali sikutekenye
Kwamba ngoma ni kali kinyama. Yaba mwingine pia akaja akasema kwamba, anasemaje huyo? Anasema kwamba tukiacha yote dogo kuimba anajua.
wivu
Kwamba tukiacha yote lakini dogo kuimba anajua.
bado sikutekenye
Si ndio maana hata Harmonize kambakiza pale. Kwa sababu kwamba Konde weed for everybody. Konde
baby sikutekenye
kwamba Konde Gang,
wivu
Konde Gang weed ni for everybody. Kwa sababu kwamba jamani hiyo ni shisha bwana. Na sio kijiti, hiyo ni shisha. Hapa mwingine pia akaja akasemaje huyo? Huyo mwingine akaja akasema sio kijiti jamani, mbona nyie mnakuwa washamba? Akaja akasema Tupac Shakur wa Kimakonde. Kwamba jamaa Ibraah alivyojifunga kama Tupac. Hatari kinyama mtu wangu. Huyo hapa mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba mbona kama Akaja akasema kwamba ndio basi tena jamani, dogo kashaanza kupiga bange. Kwa saa kwamba awewe. Yakaja akasema na alivyo mrembo bange ataiweza kweli.
Uko bado sikutekenye, beba sikutekenye, utaniua wivu wivu. Nina wivu wivu.
Lakini ngoma ni kali wazee, ni kionjo kidogo sana lakini kimekaa mahala pake. Kwa sababu kwamba kwa kweli wa Makonde hawataki mchezo, huyu dogo yeye ashaanza kuvuta bangi hadharani. Do.
Uko bado sikutekenye,
Cha msingi ni ngoma kali wazee, mambo sijui ya bangi mara sijui nini, ya kuachana nayo tu haya.
utaniua wivu wivu.
Hayo ni ya kuachana nayo.
Wivu wivu. Uko bado,
Sikiliza mziki mzuri.
beba sikutekenye,
Enjoy mziki mzuri.
wivu wivu. Nina wivu wivu.
Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba Ibraah ni wa moto sana, babako Tembo ni wa moto pia, na kuomba utii mawaidha ya Harmonize na utafika mbali sana mdogo wangu. Ndio maana Konde Boy anatia bidii zisizo na kipimo ili ujijenge pia. Konde Gang for life.
Bado sikutekenye, beba
Kwamba Harmonize anatia bidii kwa kila namna, kwa kila hali, ili dogo pia na yeye ajitengeneze awe mkubwa. Yakaja akasema msanii mwenye maendeleo duniani, kila msanii mwenye maendeleo duniani anavuta bangi. Kuna wengine wanavuta unga kabisa, kama kina Diamond Platnumz. Sasa cha ajabu ni kipi?
pendo kimbilio baby, wivu.
Eti kina Diamond Platnumz aliyesemaga ni Harmonize au sio?
Uko bado sikutekenye, beba sikutekenye, utaniua wivu. Nina wivu wivu. Uko bado,
Ngoma ni kali kinyama mtu wangu, ngoma ni kali kinyama mtu wangu. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje kwamba anasema kumbe Ibraah hajafa. Hebu weka comment yako hapo chini, zitapita nao, lakini kwa wembe utaje subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
beba sikutekenye.
Haya, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.